Chris Favors hapa. Leo niko na dogo mwingine anaitwa Muflo. Amekuja hapa kwa sababu anafanya muziki na ana talent, that's why tukampa hii platform, pengine mashabiki wa muziki waweze kumuona na kusupport kile ambacho anakifanya. Mambo vipi?
Fresh.
Uko shwari eh?
Niko shwari.
Muflo, jina lako halisi nani?
Musa.
Musa.
Ndio.
Alikupatia hili jina la Muflo ni nani ama ni wewe mwenyewe?
Mimi nilikuwa najiita Murapa.
Murapa.
Lakini kuna bro ndo akaniambia kwa nini usijiite Muflo, ndo nikaanza kujiita Muflo.
Una umri gani?
Na miaka 14.
14.
Ndio.
Umetoka Tanga ukaja Dar kwa ajili ya kufanya muziki. Na at the same time unasoma, sio?
Ndio.
Unasoma level gani?
Form 3.
Ah, form 3.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuja Dar kwenye msimu huu wa mlivyopata mapumziko haya miezi mingapi ya corona, sio?
Corona.
Okay. Umeanza lini kufanya muziki?
Ndio. Mimi muziki nimeanza kufanya 2013 kwa darasa la 3.
Darasa la tatu.
Ndio nikaanza kufanya muziki.
Nani alikufundisha mambo haya? Yaani kipi ambacho kilikuwa kinakuinspire ama nani ambaye alikuvutia kuanza kufanya ukiwa mdogo hivyo?
Walikuja wale wazungu wale wa TICC wale wanaelimisha meno wale sijui oh Mr. Gino sijui pia wa shule. Sasa walivyokuja wale, mimi nilikuwa na uwezo wa kufreestyle, yani kitu kuongezea chumvi chumvi.
Okay.
Sasa wakaniambia hebu njoo, nikaambiwa nikachaguliwa na mwalimu, hebu nenda kaimbishe hiyo nyimbo. Ilikuwa na maana ilikuwa kimbele mbele.
Ah, wewe ni watu wa kujipendekeza sana.
Kwa ilikuwa najipendekeza kwenye muziki sana, kwenye masuala ya shule.
Okay.
Kwa nikafika pale nikaimba, nikaongeza na vitu vyangu kwenye ile nyimbo, wazungu wakapenda. Wakaambia sisi tunamtaka huyu aje kwenye kampuni yetu. Nikaenda ikawa nazunguka nao mikoani kule Tanga. Kwa watu wakawa wananiita Mr. Gino.
Okay.
Msingi.
Mr. Gino.
Kwa hiyo nilipofika darasa la 7 ndo wenzangu nikaanza kuandika mistari sasa. Sasa kuandika mistari kama mikali, wenzangu wakaniibia mistari yangu, wakawa wanaimba wao. Wakajifanya ndo wameandika marafiki zangu. Sasa walimu ndo wakaniambia, nikaenda kushtaki shule TKS kwamba wameniibia mistari. Mimi nikachapa, nikamwambia kwanza ni ujinga hivi na hivi hivi na hivi. Sasa mwalimu mkuu kaa anaelewa talent yangu. Kaambia msimchape, mwacheni. Kwa yakapita yale. Kwa nilivyoona wenzangu wa mistari mpaka ananiibia, nikajua mimi nina kitu.
Okay.
Kwa ndo nikaanza kuimba, nikaanza kwenda kwenye Copa Coca-Cola, matamasha ya shule yakitokea, sijui CCM, nikaanza kwenda. Ndio ikawa hivyo.
Okay. Sawa, umezungumzia uwezo wako, hebu tuoneshe kwanza kile ambacho unacho kabla tujaendelea.
Yeah. Mimi ndo Young King, kamba ya kunyonga ya midundo na baka mitindo kwa tenzi kali na vina rundo. Tangu mzingi na flow na panga tungo kwa beat kali ya makopo, muflow nafanya voko nateka soko kibish beach koko nashimika mtani kama logo chaka tuchaka na suti na chaka rika nipate vitu nataka tupate vitu kukata baka tubanka na sevu unachopata kama gena kanyagia game ndo imenipa njia pole wanaonichukia hola konofuatilia fanya kauna naangalia here we go here we go. Yeah, mi ndo Young King, rapper fulani mwenye style nyingi, what the thing, nashika mic kusaka shilingi na dua za mama nyingi, we miss pijama jungu, safari ya uchungu anayejua ni Mungu, saba riziki mafungu nao, kipaji kanipa Mungu nao, wametoka zamu yangu wao, nachotaka kupambana nao, unapotaka kubishana nao, wanakuja na madada zao. Safari yangu ilianza kimasi hara, niko Tanga mjini mara nastuka nko sala sala, nawaza kesho lo inapita sijala, nastuka na kumekucha na ndege wametawala. Hii ni noma zaidi ya movie ya pono, kutana na move flow noma zaidi ya gono, mwenye rhyme na verse time noma zaidi ya somo, kinona na chana fanya kama unafunga mdomo. Hey, kichori chori yani kihindi kunoga noga saida karori menye zondizi Bukoba koba, tumezuia gongo tumezuia divi roba roba, woni wapolo waposoba honga mame kwani wanteya vyedi bwanga jatau ni lola eti komedi oya mame honga maundo gosha wedi pitocheko mambo ni enter mambo ni tete mambo ni e e mambo ni g g, wana like wana dislike.
Ai. Noma sana mdogo wangu, noma sana.
Yeah.
By the way, napenda unachokifanya kwa sababu nimeangalia video zako chache, kuna zingine umeweka unatumbuiza, unafanya shows na nini kwa tafsiri hiyo.
Ndio.
Umewahi kuwa na hiyo confidence. Hebu niambie kuhusu familia yako. Nyumbani wanakuchukuliaje?
Nyumbani kipindi naanza muziki nyumbani kwanza walikuwa hawapendi. Walikuwa hawapendi kabisa ni
Baba na mama wote wapo?
wote wapo.
Okay.
Ikawa hawapendi. Sasa mamangu mimi hapa alikuwa yani kuna kitu fulani sio hiyo mama ni mama. Kwa hata mzee akinikataza, kwa hata kama siku naenda mwenyewe kwenye show, mama ananichukulia viatu.
Yeah.
Ananipitishia dirishani, chukua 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 viatu nenda.
Kwa hiyo ilikuwa ni vile
Kwa mama anakusupport, baba hataki.
ilikuwa baba kwanza hata kusupport kwa sababu alikuwa anaambia mwanao atakuwa muuni, atakuwa mvuta bangi, atakuwa mlaunga, ataharibikiwa. Lakini walitokea watu wakamshauri wakamwambia mziki sio uuni. Mziki sio uuni kabisa. Kwa hiyo ndo akaanza kunielewa, ndo akaanza kuniruhusu, akaniruhusu kabisa.
Okay.
Ndio.
Mko wangapi kwenu?
Si kwetu tuko wanne.
Wewe wangapi?
Mimi wa pili.
Wengine hao wajui ni wa kiume ama kike?
Wa kwanza dada yangu.
Okay. Bado anasoma naye ameshamaliza. Hao wanafanya vitu gani?
Maliza form 4.
Amemaliza form 4. Kwa hiyo bado yuko shule in short, au sio?
Kishamaliza.
Kwenye familia yenu wewe ndo unapenda muziki ama kuna wengine ambao wanapenda muziki?
Mimi tu ndo napenda muziki.
Okay. Rapper gani ambaye ulikuwa una, mbali na hao wazungu ambao unasema waliona talent yako, rapper ambaye amekuwa anakuinspire kufanya anachokifanya?
Mimi rapa ambaye ananiinspire kina wote wanaofanya vizuri, mimi wananiinspire na enjoy. Nikiona msanii katoa kaimba vizuri, yani msanii yoyote na inspire, japo na inspire sana Jay-Z.
Okay. Unamsikiliza sana Jay-Z?
Jay-Z. Kwa lakini wote marapa wote mimi nawakubali.
Okay.
Ndio.
Umefanya interviews hii sio ya kwanza, najua kuna baadhi ya media kubwa zingine umeenda. Nani alikuwa na connect kwenye, I mean, kukupa hii nafasi ama kukuunganisha na hizi media?
Media ukifanya interview nzuri mtu anakuona, labda anakuambia hebu kwa mfano umefanya interview Global. Wale mtu labda akaona interview yangu wa media nyingine, mtu wa Global akamcheki, naomba unipatie namba au dogo ili nifanye naye interview. Ndio ilikuwa hivyo.
Okay.
Ndio.
Umetoa sasa hivi, tutakuja kuzungumza baadaye kuhusiana na wimbo wako mwingine ambao unaitwa Santana, sio?
Ndio.
Na kuna verse nimesikia hapo umechana kutoka kwenye wimbo wako ule mwingine.
Santana.
Yeah, kuna moja ya freestyle uliweka unachana chana marapa sio na nini, wanasema kwamba ukija kuwa star.
Kiwa star.
Hebu twende tu just kidogo.
Yeah, nikiwa star nitalol Kinyamwezi, Ubungo nitakaa soma sake Kinyerezi, Back at home atakuwa Wolper, mpiga picha wangu nitamwajiri Sheta, RayVanny atakuwa mpiga deki, au Sigele atakuwa na feti. Yeah, wataosha gari. Yeah, Manifongo na Sholo Mwamba tapa vibarua kwenye mashamba. Hey, like Gosi na Pasho Mwamba watakuwa wapambe wa kunipamba. Yeah, sitojali tang'ata ntararua. Hey, vitanda vijiko vyote nitavyamisha ba, asubuhi kukikucha chai Zanzibar, sije mkaomba mimi nikawa star.
Kwa sawa, labda achana na hiyo ulikuwa unachana, like niambie, una ndoto ya kuwa star ama kufanikiwa kupitia muziki?
Say. Ndio.
Na unachosoma shule unategemea kuja kuapply kwenye muziki ama unasoma shule kwa mlengo gani? Ama tu kupata knowledge?
Mimi nasoma tu, nataka nijisomea, yani nataka mimi nasoma ili nipate elimu, nifike mbali na nataka niwe msomi.
Nitakuwa rapa msomi. Rapa msomi, sio?
Ndio.
Okay. Unasoma mchepuo gani? Maana umeniambia uko form 3.
Science.
Science. Masomo gani?
Ndio.
Physics, chemistry, biology, mathematics, au unapenda masomo gani sana?
Biology, civics.
Okay.
Ndio.
Sawa, nitaweka wimbo wake mpya ambao unaitwa Santana kwenye bio, I mean kwenye description hapo. So unaweza kaenda kuona kile ambacho amekifanya na nadhani utakuwa na mengi sana ya kumwambia Muflo huko, au sio?
Ndio.
Labda kitu gani ambacho pengine unapenda mashabiki wajue kuhusu wewe, kuhusu muziki wako, kwa support ama anything?
Mimi wajue tu kwamba bila wao siwezi nikafika sehemu yoyote. Mashabiki ndo kila kitu, hata Diamond kufika pale ni mashabiki na kitu kizuri ambacho nakifanya.
Okay.
Kwa mimi, kwa watu ambao hawanitambui au hawajui akaunti yangu ya YouTube, wakiingia pale YouTube wakiandika Muflo, Muflo, kwa akifika pale watacheki, wataona nyimbo yangu mpya Santana, nyimbo kali ambayo yani katika nyimbo zangu zote sijawahi kufanya video kali kama ile.
Nitakuwekea hapa, hiyo ataijua moja kwa moja. Yeah. Na ndo ngoma yako ya kwanza kubwa naweza kusema, sio?
Alitokea tu director mmoja hivi anaitwa Daddy Ken.
Okay.
Kwa hiyo aliniambia mdogo wangu ukifanya kitu kizuri mimi nitakushuti na red camera. Kwa hiyo nikafanya kitu kizuri kweli, akanishuti video kali. Kwa hiyo kama yani ukitaka tu kuwacheki wajua vizuri tu ukiingia pale Instagram ukiandika tu DK Studio utawaona.
Okay.
Ndio.
Na nani anakusimamia sasa hivi kwenye hizi kazi unazofanya, kwa sababu naamini kwenda studio sio bure?
Nasimamia kuna YCA Brand. YCA Brand na hiyo DK Studio ndo anayesimamia.
Kwa hiyo anakulipia audios na video pia.
DK Studio kwa mfano inashughulika kwa mfano kwenye video, Kwa mfano kushuti, twende wapi tukashuti location gani, na hiyo SA brand ndio inafanyika kwenye music kila kitu.
Okay. Sawa, unatoagaje sasa? Una chochote kile cha kutupa kabla tujaenda kumaliza?
Mimi star ipo mingi.
Freestyle, tupe mistari basi.
Yeah. Haimaanishi mimi ni mjuzi omolewa zaidi yako, tando mavua vazo kwa wazi kwa ajili yako. Maisha ni vita kili kichwani mwako, unachokiona kina maana, kina maana kwa mwenzako. Usiruhusu moyo kupotezwa kipendacho, ukabaki solo pinda kiwa mbali yako. Usivunjike moyo, riziki na ukipatacho. Struggle for your ambition, cause God is alive. Kwa tenzi natunga rura, mukumbuke nkifa. Kinywa chenye busara dahimu oneza maarifa, sifa kivuka mpaka na mipango waribika. Mdomo ponza kichwa, nafsi itakuja kujuta.
Oh yeah. Anaitwa Muflo, mimi naitwa Chris Favors.
Yeah.
Najua unatumia Instagram wewe.
Yeah.
Jina gani?
Instagram natumia Muflo Official.
Muflo Official. Sawa, nenda kumfollow kwa ajili ya kusupport kile ambacho anakifanya. Ni rapper fulani mdogo lakini mkali, au sio?
Yeah.
Wimbo wake nimeshakuwekea hapo kwenye description, unaweza kwenda kuutazama na kusema chochote huko kwenye kazi yake. Anyway, see you guys next time. Chris Favors, nilikuwa na Muflo.
Asanteni sana.